Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga penda kuniita Mboto. Mimi ni mtu wa sports. Mechi zote mimi sibagui mechi ya kuja uwanjani. Mechi ya aina yoyote mimi nakuja uwanjani, nakuja naangalia mpira. Matokeo nimeona Simba kashinda 4-1. Mimi siku zote nasema Simba katika uwanja huu anautendea haki. Mimi sijawahi kusema neno hili leo wala jana. Siku zote nasema Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa anautendea haki. Mwisho wa siku sasa vilabu vitaogopa kuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kucheza na Simba, maana Simba katika uwanja huu anautendea haki. Toka mashindano haya yaanze hajafungwa na mtu yoyote mpaka dakika hii. Kama kumbukumbu zangu zipo sawa, hajafungwa mpaka dakika hii hapo. Kwa hiyo nampa hongera, mwakani zinaingia timu 4 katika Champions League. Naomba timu zinazoingia na pamoja na timu yangu Yanga Afrika wajipange. Simba tumeona wamesajili vizuri, wapo vizuri. Unajua ukicheza katika Champions League unakutana na wachezaji wa aina mbalimbali. Mimi neno langu lipo kwa marefa wa nchi hii. Umeona marefa wenzetu wakija hapa wanachezesha haki bini haki. Mtu hata kama akifungwa unaona huyu mtu amefungwa kwa halali kabisa. Marefa wa Tanzania wajifunze kutokana na marefa wa Champions League. Wajifunze.
We kama shabiki wa Yanga, na tunafahamu Yanga na Simba ni mahasimu, pengine labda kuna kitu gani Yanga nyie mnajifunza kutoka kwa Simba?
Wanajifunza vitu vingi kwa sababu Yanga katika uwanja huu huwa wana emadema sana. Lakini Simba wanautendea haki. Mimi kama ninavyosema Simba wapo vizuri. Yaani wewe utake usitake, lakini Simba wapo vizuri. Kama ile Yanga ya 2014 2015 ilivyokuwa vizuri, ndio Simba sasa hivi wapo vizuri. Kwa hiyo ukasirike, unune, ufanye nini, Simba ndo wapo vizuri. Na mimi siku zote naonafanya nakuja hapa kuangalia mpira ni Konde Boy. Mimi napenda Yanga, tena Yanga haswa. Wewe mwenyewe nadhani unanijua. Mimi Yanga kweli kweli sio mchezo. Lakini mimi nikijaga hapa mechi za Simba, mimi namfuatilia Konde Boy. Wapo 11 uwanjani, lakini mimi mchezaji wangu ni Konde Boy. Ukija kwa magolikipa, kipa wangu mimi Aishi Manula, ndo nyanda wangu. Mimi napenda Yanga sawa, lakini nina wachezaji wangu ninaowapenda. Unajua hata mshabiki wa Simba ukimwambia upande wa Yanga nani unampenda, kuna mmoja hapo atakwambia anampenda mtu fulani, anampenda mtu fulani, umeona? Kwa hiyo mimi ndo hivyo.
Na pengine kwa namna ya mpira unaopigwa na Simba, wenyewe wanajiita Simba sasa hivi ni kama wanapenda, wanadai, wanatamani kama wakacheze Spain kwa mfumo wa mpira wanaocheza. Pengine Yanga kuna lolote la kujifunza kwa mfumo ama staili ya mpira unaochezwa na Simba?
Hayo ni maneno ya mashabiki. Unajua kuna wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo mshabiki analoliongea wewe lichukue. Ndio maana siku zote mimi nasema mimi hutoona naanguka uwanjani kwa sababu mimi naujua mpira. Mpira wa matokeo haya matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kupata sare. Ukimwona mshabiki anaanguka uwanjani, yeye kaja na matokeo yake uwanjani. Mpenzi siku zote hawezi akaanguka uwanjani kwa sababu anajua kuna matokeo matatu katika mpira. Mshabiki anaanguka uwanjani, yeye anakuja na matokeo yake. Kwa hiyo ukija na matokeo yako lazima utaanguka uwanjani.
Moja kati ya mafanikio ya Simba wanayoyapata ni kutokana na uwekezaji, mwekezaji Mo Dewji ambaye anakaribia kuichukua timu. Pengine Yanga unawashauri kitu gani sasa wewe kama shabiki? Tunaona GSM kwa namna moja ama nyingine wanasaidia, lakini bado hawajabadili, hawajakamilisha mfumo wao wa mabadiliko. Pengine una lolote la kuwashauri?
Mimi sina la kuwashauri kwa sababu wao ndo wanaokaa na timu, watajua wenyewe kama wampe GSM au wasimpe, watajua wenyewe. Kwa sababu sisi tunatakiwa katika ile timu ni mabadiliko, tunataka mabadiliko. Yakitokea inshallah, kwa sababu mshabiki siku zote anataka raha uwanjani. Kama hivi Simba amekuja wamepata raha, ndo mshabiki anapotaka. Hakuna mtu anaopenda kuja uwanjani afungwe. Umeona? Na tumepata msiba mkubwa sana katika nchi yetu. Tumeondokewa na rais wetu. Kuna neno rais aliwaambia hayati John Pombe Magufuli, Simba akipenda ipo siku hawaone wakichukua kombe la Afrika. Timu zote anapenda za Tanzania, awe Yanga, awe Simba, awe Azam. Kwa hiyo Simba inabidi wayachukue yale maneno wayaweke katika kichwa chao. Sio leo tu wala sio kesho, hata miaka mijayo, ili kwa muenzi rais.
Asante sana kaka.
Haya, nashukuru.